Nikawa namwangalia yule mama huku najiambia, ina maana mama mtu mzima kama huyu bado ana mambo ya kishenzi kama haya. Baba mkwe wangu alishafariki na mama mkwe wangu ni mtu mzima, haendani na kile alichotoka kukifanya. Nikajiambia, ina maana huyu mama na mwanae wote wametoka kwa wanaume. Kama ni hivyo, basi mke wangu atakuwa alienda kulala kwa mwanaume. Mama yangu akaungana na mama mkwe wangu kuendelea kunisema. Wakawa wananishambulia huku mama mkwe ndio akiwa mwongeaji mkuu, akiniuliza, kwa hiyo humwamini mkeo anachokueleza? Sasa kama amekueleza alikuja kulala kwangu, bado humwamini, unataka umwamini nani kama sio mimi mama yake? Kuto kuniamini mimi maana yake ni kunivunjia heshima, ni kuniona mimi naweza kuwa na tabia za kishenzi za kumtetea binti yangu. Sasa kama ningekuwa ni mama wa namna hiyo, ungemkuta na usichana wake huyu. Mama yangu akaniambia, Maliki, huku ni kunivua nguo. Kuna mambo sio ya kufanya yawe makubwa kiasi hiki, wakati ni mambo ambayo yapo wazi kabisa. Nikamwambia mama yangu, mama, hapa nyinyi ndiyo mnafanya hili jambo kuwa kubwa, na hasa huyu mke wangu ndio analikuza hili jambo. Na kiuhalisia ni kwamba analikuza hili jambo kwa kuwa ukweli wa dhati upo moyoni mwake. Anajua kuwa alichofanya sio sawa, ndio maana anatumia nguvu nyingi kutaka kuniaminisha kuwa ni kweli alikuwa kwa mama yake. Mama mkwe wangu akanikatisha, akaniambia, ina maana bado pamoja na kukueleza yote hayo hujaamini kama alilala nyumbani kwangu? Mimi nikawa nipo kimya tu, hasira zinanipanda ninapomsikia mama mkwe wangu anaendelea kutetea ushenzi wa binti yake. Mama yangu akaniambia, Maliki, sasa shika adabu yako, inabidi niongee kama mama. Wewe ndio umelala nje ya nyumba, mwenzio kashindwa kulala mwenyewe, kaenda kwao. Sasa hapo usichoamini nini? Mama mkwe wangu akasema yeye ndio atueleze alikuwa wapi mpaka asubuhi hii ndio anarudi. Simu kazima na hakutoa taarifa yoyote ile kwa mwenzie. Mke wangu akasema hataki kusema alipokuwa. Tangu nimefika hapa namuuliza swali hilo hilo, hataki hata kuliongelea. Yeye ameng'ang'ania tu kuwa mimi sikulala nyumbani kwa mama. Mama yangu akaniuliza, kwani wewe Maliki ulikuwa wapi mpaka ukazima simu na hukutoa taarifa yoyote ile kwa mwenzio? Mimi nikabaki kimya, nikawa namwangalia tu mama. Mama akaniambia, sina kuuliza wewe ulikuwa wapi? Mke wangu akasema hakuwa sehemu nzuri, ndio maana kila unapomuuliza kuhusu hilo hajibu. Mama akaniambia, sasa ujibu maana yake nini? Moyoni nikajiambia sijui niwaeleze tu ukweli. Mama mkwe wangu akasema, jamani, huyu ni mtu mzima. Mkiona mtu mzima kama huyu anaulizwa swali na anakaa kimya, hana cha kujibu, ni wazi huko alipokuwa hataki tupajue. Kwa hiyo tusipotezeane muda. Kama wewe hutaki tujue ulipokuwa, basi hauna hata haki ya kutaka kujua mkeo alipokuwa. Kama alikuwa kwangu au hakuwa kwangu, anajua mwenyewe, kama jinsi wewe unavyojua mwenyewe ulipokuwa. Kisha mama mkwe wangu akamwambia mama, Mama Maliki, mimi naondoka, hawa wameshafika kwao, Watajua wenyewe na maisha yao. Hatuwezi kuamua kesi zao wakati wao wenyewe hawataki kueleza ukweli. Ila tu baba, nikuombe, mheshimu sana mwanangu, muheshimu mno. Kwa zama hizi kupata mwanamke anayejielewa kiasi cha kuutunza usichana wake kama alivyoutunza sio jambo rahisi. Kwa hiyo mpe heshima yake. Mimi naenda. Mama mkwe wangu akawa anapiga hatua kutaka kuondoka. Nikajikuta tu nimemuita mama. Akasimama, akauliza kwa ukali, unasemaje? Nikamwambia naomba usiondoke, bado hatujalimaliza hili. Mama mkwe wangu akageuka akaniuliza, sasa tunawezaje kulimaliza na wewe hutaki kueleza ulikuwa wapi mpaka ukashindwa kurudi kulala nyumbani kwako, na kwa nini simu yako ilikuwa haipatikani? Nikamwambia ni kweli unataka kujua hilo? Mama yangu akasema, Maliki, unajua sisi ni watu wazima, halafu usitake kutukosea heshima. Swali gani hilo unauliza? Kwani sisi muda wote tulikuwa tunauliza nini hapa? Nikamwambia mama, mimi najua kuwa mke wangu hajatoka kwa mama yake, na yeye na mama yake wote wanalijua hilo. Nilipokuwa mimi ndio kumefanya nikajua kuwa mke wangu na mama yake wananiogopea. Mama mkwe wangu akawa kama ameshtuka hivi. Mama akauliza, ni wapi huko ambako kumefanya ujue mkeo anakuongopea? Ulikuwa kwa mganga? Mke wangu na mama yake wakawa wapo kimya, kama wamepata hofu kidogo. Nikamwambia mama, mimi sio mtoto mdogo. Ukiona naongea kitu na ninashikilia msimamo wangu, ujue nina uhakika na ninachokiongea. Mama mkwe wangu akacheka, kisha akasema, kweli baba, umeamua kunivunjia heshima. Kwa hiyo mimi nasema uongo eh? Mimi nasema uongo sio? Mama akaniambia, Maliki, unajua leo umeamua kuja kunivua nguo hapa mbele ya mzee mwenzangu. Nikamwambia mama, hapana, sikuvui nguo, ila kuna watu ndio wanajiaibisha wenyewe. Mama akaniuliza, kwani wewe ulikuwa wapi? Nikaona kuna haja ya kuwaeleza ukweli ili wajue kila kitu. Mke wangu akasema hawezi kusema alipokuwa. Hilo ni swali ambalo nimemuuliza mara tatu tatu na hajajibu. Nikamwangalia mke wangu kwa jicho la hasira. Mama mkwe wangu akaniambia, si useme sasa unavyomwangalia mwenzio hivyo unamtisha au? Nikamwambia nilikuwa kwa Biti Nyembe. Watu wote wakashtuka. Mama akauliza, unasemaje? Nikamwambia ndio, nilikuwa kwa Biti Nyembe na ninajua kila kitu kuhusu Biti Nyembe, kila kitu, na nililala huko kwa Biti Nyembe. Hata mama ulipopeleka kitenge cha shukurani nilikuona na nilikuwa nipo kule. Kwa hiyo najua kila kitu, na kwa taarifa yenu mimi ni Mshulwe. Kama hamjawahi kusikia kuhusu Mshulwe na hamjui kuhusu Mshulwe, muulizeni Biti Nyembe, atawaeleza. Mama yangu kwa sauti ya upole na kwa shauku akauliza, Mshulwe ni nini? Nikamgeukia mama mkwe wangu na mke wangu nikawauliza, na nyinyi hamjui kuhusu Mshulwe? Wakawa wapo kimya. Nikawauliza, hamjui? Wakawa wapo kimya tu. Basi nikawaeleza kuhusu Mshulwe na nikawaeleza kuhusu namna nilivyojua kuhusu Biti Nyembe na namna nilivyoenda Kisiju kwa ajili ya kutaka kuthibitisha. Nikawaeleza kila kilichotokea kule Kisiju. Nikawaambia mke wangu alipokuja tu hapa nilihisi haja kubwa na nywele kunisimama. Kwa hiyo nikajua kuwa ametoka kwa mwanaume na sio jambo zuri, lakini inabidi niseme tu, mama, hata wewe ulipokuja tu nikahisi haja kubwa na nywele kunisimama. Mama mkwe wangu akawa ameinamisha uso chini baada ya mimi kumwambia vile. Nikamwambia, kwa hiyo msimpe mke wangu utukufu asionao, maana naona kila nikiongea na wewe mama unasisitiza kuwa binti yako nilimkuta na usichana wake. Mama mkwe wangu akawa yupo kimya tu, uso ameendelea kuinamisha chini kwa aibu. Mama yangu akaniambia, mwanangu, kwa haya uliyoyaeleza mimi sina cha kusema, wewe ndiyo mwenye ndoa yako, lakini sioni kama kuna haja ya kuendelea na ndoa ya mwanamke aliyekuongopea kuhusu usichana wake. Nikamkatisha mama yangu, nikamwambia, mama, sikuweza tu kukueleza kwa sababu ya kuheshimu, wewe ni mama yangu, lakini inabidi nikueleze kwa kuwa naona unajifanya kushangaa na kuona ajabu mwanamke kurudishiwa usichana wake, wakati Biti Nyembe alinieleza kuwa hata wewe ulienda kwake na akanitajia kabisa majina yako yote matatu. Mama yangu akabaki kimya, naye akaangalia chini. Nikawaambia, jamani, nimeona niwaeleze ukweli, mjue kuwa nimeujua ukweli, ili baada ya hapa maisha yaendelee katika hali ya ukweli na uaminifu. Huyu ni mke wangu, nimeshamuoa. Alichokifanya ameteleza. Wewe ni mama yangu, maisha yako kabla mimi sijazaliwa hayanihusu, lakini mama, wewe ni mama mkwe wangu, maisha yangu na ya mke wangu unatakiwa uyaangalie kama mama, sio kama shoga wa mke wangu anayemfichia machafu yake. Kwa hiyo niwaombe mtuache mimi na mke wangu, kila kitu kitakuwa sawa na maisha yataendelea. Mama yangu akaniuliza mara mbili mbili, kweli kila kitu kitakuwa sawa? Nikamwambia, mama, usiwe na hofu, kila kitu kitakuwa sawa. Kama ningetaka kumwacha mke wangu, nisingetaka kuelezana ukweli, ningechukua maamuzi moja kwa moja. Basi mama na mama mkwe wangu wakaondoka zao, mimi na mke wangu tukabaki pale nyumbani kwetu. Nikamwambia mke wangu akaoge, nina haja naye. Mke wangu huku akiwa haamini, analia, akaelekea bafuni akaoga. Alipotoka nikapiga naye show ya kibabe, show ya kumuonjesha ladha ya ajabu ya utamu wa mshulwe. Tulipomaliza, kuanzia pale mke wangu akawa ananiheshimu na kunijali kama mfalme, huku akiwa muaminifu muda wote. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Biti Nyembe. Nikukumbushe tu kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana Pamoja sana.